Ya utakaso, siri ya kukua kiroho, siri ya kufanikiwa kwako ni kufanya kazi yake. Jihusishe, jihusishe, muda ungalipo. Shambani mwake Bwana wahitajika wavunaji wakavune. Jihusishe, jihusishe, muda ungalipo. Shambani mwake Bwana wahitajika wavunaji wakavune. Je, wahitaji utakaso kwa damu ya mwana-kondoo, ili Yesu ajapo akukute umemaliza kazi aliyokupa. Je, wahitaji utakaso kwa damu ya mwana-kondoo, ili Yesu ajapo akukute umemaliza kazi aliyokupa. Jihusishe, jihusishe, muda ungalipo. Shambani mwake Bwana wahitajika wavunaji wakavune. Jihusishe, jihusishe, muda ungalipo. Shambani mwake Bwana wahitajika wavunaji wakavune. Jihusishe, jihusishe, muda ungalipo. Shambani mwake Bwana wahitajika wavunaji waka.
Asante sana kwaya ya Kwembe, Mungu awabariki sana. Makambi mtaa wa Mbezi mwaka 2025. Naomba twende basi. Makambi mtaa wa Mbezi 2025. Amina. Ni kipindi kingine tena cha imani za msingi tuna ambacho kitaletwa na mchungaji Mgwenya Ezron Mugabo. Na kwa kufungua kipindi chetu, ninaomba nijitambulishe mwenyekiti wa leo, ninaitwa Violet Msese. Naomba wote tusimame tuweze kuomba. Tuombe. Utukuzwe Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalihimidi jina lako kwa sababu wewe pekee unastahili sifa na utukufu. Asante Mungu wetu kwa nafasi tena uliyotupatia ili tuweze kujifunza neno lako kupitia mtumishi wako Mchungaji Mgwenya. Tunakuomba na kusihi kupitia Roho Mtakatifu Ukafungue fahamu zetu za kiroho ili tupate kuelewa Bwana, na mafundisho tutakayojifunza masaa haya yalete badiliko la kiroho katika maisha yetu. Bariki watu wako. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kwa kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa, lakini tukienda kinyume na kila nguvu za Ibilisi, tukiomba uwepo wako ukatamalaki mahali hapa. Tunaomba malaika wa ulinzi wakasimame kila kona wakitulinda na kutuokoa na nguvu zote za yule mwovu Shetani. Tunaomba neema yako Bwana ikawe pamoja nasi, pendo lako Baba na shirika la Roho Mtakatifu vikae nasi sasa na hata milele, kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa kipindi.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa vipindi vizuri vilivyokamilika. Bwana awabariki sana. Na tumaini nimefurahia kuendelea kujifunza mbawani mwa Bwana. Lile zoezi la vitabu kwa kuwa lenyewe linaendelea kimya kimya kama ujumbe wake ulivyo ni wa kimya, ninyi endeleeni tu kuvigawana hata viishe basi. Na ninawaomba tu kwamba mkivifanya tu likaisha leo leo, basi tutakuwa tumemaliza. Amina. Itakuwa tumemaliza. Tuko kwenye masalio na utume wake, na saizi tuko kwenye utume wa masalio, na tumeshafika katika zile jumbe za malaika watatu, na saizi tunaenda ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu. Nimeona majirani zangu watu wa Kwembe wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nami niliye jirani mwenzenu nimefurahi kuwaona. Na tuna kwaya tatu saizi hapa. Kuna kwaya ambayo wana wimbo unaohusisha masalio na utume wake. Halo, nilikuwa natamani tuimbe saizi tusikie ujumbe wenu wa masalio na nini. Mbezi Luis, mjambo? Si nyinyi ni masalio? Utume wenu mna wimbo? Watu wa Mji Kasoro Bahari, mna wimbo wa masalio na utume wenu? Mnao? Masalio na utume wetu upo? Mbona sijui kama mnajibu kama mjibu. Kwembe mnao? Haya, sasa mjitahidi hizi imani, si mna nyimbo zaidi ya 28? Kwani mnarudiaje imani ya pili na mara imani moja na nyimbo 3, 4, nyingine 0? Mjitahidi kote muwe mmefanya nini? Mtunge tunge nyimbo hapo. Okay. Kuna ambaye ana kwenye kwaya yenu kuna wimbo unaohusu malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu. Kwaya gani inao hapa? Ujumbe wa malaika watatu, yaani sio malaika wa kwanza tu, wa pili, wote watatu. Kukawa kimya nusu mbinguni, kunataka kutokea na huko. Haya, basi tuendelee. Sasa twende ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu, sio watatu. Kuna watatu na watatu. Saa hizi ni ujumbe wa malaika wa watatu. Ukisema watatu ni ile ya wote, sasa unazungumzia kwa muktadha wa yote. Ila watatu kuna wa kwanza, wa pili na wangapi? Na watatu. Kwa hiyo saa hizi Tunaangalia ujumbe wa malaika wa tatu. Huu unapatikana katika Ufunuo 14 fungu la 9 hadi 12. Nami naomba nisome neno la Bwana. Ufunuo 14 fungu la 9 hadi 12 linasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, na katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana Kondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake. Fungu la 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Imani ya Yesu. Uzuri, fungu la 12 tumesha liona sifa za kanisa la Mungu duniani katika wakati huu wa siku za mwisho. Bado litashika amri za Mungu na sifa zote ambazo tuliziona. Sasa katika ujumbe huu ni mkubwa na unasema kwa sauti kuu. Ujumbe wa malaika wa kwanza na wenyewe unasema kwa sauti kuu. Ujumbe wa malaika wa tatu unasema kwa sauti kuu, ila ujumbe wa malaika wa pili wenyewe hauna sauti kuu. Lakini hizi mbili zote malaika alitokea ikienda kwa sauti kuu. Haimaanishi kwamba ile ambayo inasema haijaandikwa akasema kwa sauti kuu ni kana kwamba hauna uzito. La hasha, la hasha. Sasa kama ambavyo umeona haya mafungu yalivyo, unaona tu ni hukumu ya Mungu inakuja kudhihirika kwa wanadamu ambao pamoja na kuijua kweli na kweli kuwa dhahiri katika maisha yao, lakini hawakukubali kuiheshimu, kuitii na kuifuata. Lakini pia ni hukumu inasemwa kwa mifumo yote ya kiroho na ya kidini ambayo kwayo ilichakachua njia za Bwana. Na kikubwa kinachosemwa kwenye Ufunuo au malaika huyu watatu ni swala la ibada. Ibada kati ya wale ambao walikataa kumsujudia Mungu wakasujudia mnyama na sanamu yake. Siku ile nilipohubiri hapa somo la lipo mwaka aliokufa Uzia, huenda kwa kulingana na muda sikuweza kuwatajia kitu fulani, lakini kosa kubwa ambalo Uzia alipigwa ni kosa la Uzia kuharibu ibada. Ibada. Mungu afurahii ibada yake inapoharibiwa kwa makusudi, hata kama sio makusudi. Maana kujua kosa au kutokujua kosa hakuhalalishi kuepuka hukumu za Bwana. Kwa hiyo Uzia alipokengeuka ibada na taratibu zake alipigwa ukoma. Kwa hiyo katika swala hili nalo ni onyo dhidi ya wale ambao wanamwabudu mnyama na sanamu yake. Na tumeshaona mnyama ni mamlaka ya kiroho chini Ya iliyoibuka kutokea kanisa la Rumi na inajulikana kama mamlaka ya kiroho chini ya upapa, ambayo italazimisha wanadamu kwenda kinyume na makusudi ya Mungu. Sanamu huwa ni kitu kinachotengenezwa kufanana na kitu halisi. Mungu aliweka ibada sahihi, ila Ibilisi naye akaweka ibada bandia. Yaani siku ya Sabato inafanana tu na siku ya Jumapili. Yaani kwa ujumla sanamu ya Sabato ni Jumapili. Halo? Sanamu ya nini? Ya Sabato. Maana iko siku ya Bwana ya kumwabudu, ila pia ipo siku ya kibinadamu inayofanana na ya nani? Lakini haitokani na nani? Sasa hii inaitwa ni nini? Ni sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama. Sasa kwa saizi wanadamu ambao wanasali kwenye mifumo hii ya kibabeli ya hali ya anguko hiyo, bado hawajapokea alama ya nini? Ya mnyama. Huko kwenye makanisa mbalimbali kote huko bado kuna watakatifu wa nani? Wa Bwana. Kama ambavyo natoa kauli ngumu kidogo, lakini tuimeze, ya kwamba huenda sio wote walio ndani ya kanisa la kweli la Mungu pia wataokolewa. Tunaelewana? Kwa hiyo hilo nalo ukweli huo ueleweke hivi. Kama ambavyo kwamba kule Bwana atawaita na yapasa kuwe na zizi moja na mchungaji gani? Mmoja. Na mnakumbuka hata Yesu anapokuja tutasafiri kwenda mbinguni kwa muda siku ngapi? Sasa hiyo nayo mjifunze, mje muelewe vizuri kwa nini kuwepo na kusafiri kwa muda, na wakati kwa uwezo wa Mungu tu mnaweza mkaenda kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo wale wanaoadhimisha ibada ya Jumapili leo kwenye misa zao na makanisa yao, ibada ya Jumapili mpaka hatua hii haijawa sehemu ya alama ya nini, ila ni sehemu ya ukengeufu. Ni sehemu ya nini? Iko sehemu ya makosa, ila bado kile kiwango cha mstari ya kwamba nimeshafanywa kuwa alama ya mnyama bado. Sasa baada ya amri ya kushinikiza ibada ya Jumapili itakapokuwa imetolewa na kuwa rasmi, alama ya mnyama ya Sabato, yani baada ya kuwa amri ya Jumapili imetangazwa na kushinikizwa kwa wanadamu kwamba ndio siku ya mapumziko na kuabudu, hapo alama inawekwa sasa. Na utaona kwamba labda ni mstari fulani hivi, ni rangi fulani hivi inachorwa. Hapana. Na niwaambie tu ya kwamba tunakoelekea, tunaelekea kwenye joto lenyewe. Halo? Mimi huwa nafanya tathmini ninapokuwa nasoma unabii na mambo yalivyo. Leo hata hapa Dar es Salaam unakuta siku zote za wiki ziko bize bize bize, maforeni na kadhalika. Ile Jumapili kuko wazi sana, maana ni kama ndo siku ya nini? Ya mapumziko. Mapumziko. Na leo si ajabu shule Jumamosi wanafunzi wanaenda wapi? Kikubwa tu wameruhusiwa waende hata na nguo za wapi? Za nyumbani na ngala, ila aende. Na baadhi Ndo wanatishiwa, ndo siku za testi na topiki nzuri nzuri. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Uende na siku za majaribio, na baadhi ya wanafunzi wanapata changamoto kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unaona hata kizazi ambacho kinaibuka saa hizi, hizo interview leo, watu wanaotafuta kazi wengine wamepangiwa tu Jumamosi. Tunaona vikao vya kisiasa na kadhalika, watu wanakwenda humo, na baadhi ya ndugu katika roho na wenyewe unawaona wanahudhuria vile vikao, maana pia ni viongozi waandamizi, wanavunja sabato za Bwana tu, wanavunja sabato za Bwana. Kwa hiyo ulimwengu wa leo Jumamosi ni kama tu siku ya kawaida ya kazi, lakini kuna sijui ni sheria au ni iko Tanzania hapa, Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni ya nini? Kumbe mnajua ni ya usafi. Kwa sasa hauoni kama ina shida, kwa sababu moja haijalazimisha na kadhalika, lakini kumbuka kuna utaratibu. Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni ya nini? Sasa siku wenye amri hiyo watakaposimama wakasema hakuna kazi kufanyika, wote ni siku ya nini? Wewe unanyanyuka na Biblia lako kubwa kwenda kanisani kwamba msabato kero, unajifanya wewe ndio una imani sana, ninyi ndio wenye imani kali na siasa kali. Kwa hiyo unaona vitu hivi vinakuwa tu vyepesi hivi. Wakati fulani niliona bunge lilikuwa na vikao vyao, nafikiri kulikuwa na kikao ambacho si kilikuwa cha dharura au kilikuwa cha kawaida, ambacho kwa lile waliokuwa na jadili lilikuwa linachukua mpaka siku ya Jumamosi, na ikatoka hoja nzuri, jamani, kama kesho ni Jumamosi na Jumapili tena tutapumzika, ili jambo ni nyeti. Kwa nini siku zote hizi mbili tupumzike tu hivi? Si tuje hata kesho. Tuje tu kesho tuliangalie mapema na hivyo na vile. Mheshimiwa pale anaitwa nani jamani? Mwenyekiti wa bunge. Spika wa bunge. Spika akaitisha pale hayo mawazo mnayaona. Sikuona aliyepinga, maana ilikuwa inarushwa live tu kwenye TV. Alipouliza wangapi wanasema, wanaosema tuje kesho wote ndio. Bunge linalotunga sheria likaona radhi vikao vya bunge viendelee siku ya nini? Ya Sabato, siku ya Jumamosi. Ndio serikali haina dini, lakini basi ilikuwa hii ni siku ya mapumziko inayojulikana kitaifa. Lakini kwa bunge linalosimamia sheria na kutunga sheria, kwa kuridhia ya kwamba kazi iendelee, itakapofika saa ya kwamba jamani, siku za kufanya kazi zinapungua na umaskini unaongezeka, tupambane, na kwa namna hiyo tuchague iwe siku moja, na yenyewe inajulikana tu, maana saa hizi ulimwengu unapambana pia kujanikisha dunia. Wakati wa corona mojawapo ulimwengu ulionekana ulipata kama kupumua kidogo, uoto wa asili ukaonekana, na saa hizi kuna ozone layer, wakati mwingine inaonekana inatoboka hivi kutokana na hewa ya ukaa, kutokana na maendeleo ya teknolojia, viwanda, moshi ni mkubwa, hewa hii ya ukaa inaendelea kubomoa ozone layer, na kwa namna hiyo mionzi inayotoka juani inaweza ikija moja kwa moja ikigonga ngozi zetu, tunaweza kupata janga la magonjwa ya kansa. Na kwa namna hiyo tukijanikisha ulimwengu na kuzuia kidogo hii hewa ya ukaa, angalau tutasaidia ule utando wa ozone upate kuwa katika hali nzuri. Na hata sasa kuna mkakati huo wa mazingira, lakini Na wa familia. Na wa nini? Na wa familia, ambako bila shaka Vatican inausimamia huu mpango. Na programu ambayo pia inaendelea, familia kukutana pamoja, iwepo wakati ambako familia zinakutana, na Jumapili ni siku rasmi sana ya familia kukutana na kufanya ibada na kadhalika. Kwa hiyo mambo haya yanapokuwa yanakwenda, sio kwamba tuko mbali na wakati, sio kwamba tuko mbali na wakati. Lakini nataka nikwambie, mtu mmoja akasema, mimi nitakaposikia Marekani imetangaza, mimi nitakuwa wa kiroho kweli kweli. Nataka nikwambie utakuwa umeshachelewa. Utakuwa umeshafanya nini? Maana mlango wa rehema utaanza kufungwa kwa walio wapi? Ndani. Alafu ndipo ile Ufunuo 18, malaika atakayetoka na mwangaza na dunia yote ikafanya nini? Itakapoangazwa. Ni hawa sasa wamepewa nafasi fupi ya kuangazia ulimwengu ili watu waelewe, watoke. Maana Biblia inasema tokeni enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee nini? Mapigo yake. Sasa ni hawa. Kwa hiyo kama wewe ni Mwadventista Msabato unasubiri Marekani ijitangaze, unakuta umeshapoteza. Utakuwa umeshapotea. Kwa hiyo kambi kama hili ikusaidie kuweka mazingira yako kuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu unatoa onyo dhidi ya wale ambao watakubali kuanguka katika ibada na mifumo ya kibinadamu, iwe kwa wao kwa mioyo yao kupenda, au iwe kutokana na sababu za kiuchumi na ulazimishwaji. Bwana hata kurehemu kwenda mbinguni huku umekosa kwa sababu yetu ulilazimishwa. Bado Bwana ametupatia uwezo wa kusimama na kubaki katika dhamira njema ambayo Mungu ameiweka kwako. Sasa zingatia mambo yafuatayo. Moja, Selected Message gombo la kwanza kurasa wa 66 inasema, wenye haki walio hai watapokea muhuri wa Mungu kabla ya mlango wa rehema hujafanya nini? Haujafungwa. Wenye haki walio hai. Hii dunia hii usione kwamba ina wadhambi sana, ila kuna watakatifu wa Bwana duniani ambao hata Yesu akija leo wanaenda. Halo? Wapo. Wapo, wapo, wapo. Kwa hiyo hawa wenye haki wote watapokea muhuri wa Mungu kabla ya kufungwa kwa mlango wa nini? Wa rehema. Na ndani ya kanisa la Mungu wamo watakaopokea huo muhuri, na wengine kutokana na tabia na matendo yao haya yatakuwa yamefunga hiyo hali. Hata ikifika ile wakati unaitwa watabu ya Yakobo, kama mnasoma kitabu cha Pambano Kuu, wainjilisti wametuambia ni kitabu tunachosoma kwa mwaka huu pia, hata mwaka jana kilikuwa hivi. Wanasema kwenye ile sura ya tabu ya Yakobo, anasema hata watajaribu kutoka na kukimbia, lakini kwa kuwa hawana muhuri wa nani? Wa Mungu, watakosa nguvu, na hao ndio watakaokuwa wasaliti wa kwanza. Kwa hiyo ninawatia moyo, ruhusu Mungu akusaidie kwenye makambi ya Mbezi 2025. Kama Bwana kwa wakati huu anapima mioyo yetu, aitie mihuri kwa utukufu wake mwenyewe. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo 7, Ufunuo ngapi? Fungua Ufunuo 7. Ufunuo 7, fungu la kwanza, la pili, la tatu, linasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele Kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nini? Vya nyuso zao. Kwa hiyo kuna nyakati Bwana anazuia ghasia, dhoruba, machafuko, hali mbaya ya mazingira na uchumi, ili tu mtoto wa Mungu afikiwe hatua ya kuokolewa. Mnapoona ninyi hapa mnaishi kwa usalama na amani, wakati wenzenu wanapitia changamoto mahali mahali, jua Mungu anatutafuta atuokoe. Amina. Lakini wanasema mtu aliye kipofu mojawapo ni yule aliye katika amani tu. Sasa amani yetu isifanye kuwa kipofu. Tunaposikia wanasema Tanzania ni kisiwa cha nini? Cha amani. Mimi naona ni mkono wa Mungu tu kwani sisi ni wema sana kuliko wenzetu ambao wanapambana huko? Sio, ni kudura za Mungu ili akukamilishe wewe na anikamilishe na nani? Na mimi. Mtu mmoja akatoaga msemo na ukumbuka hata saa hizi, akasema ukiona hujafa basi yako mawili. Moja, Bwana naona hujakamilika na kuvutia pumzi, utengeneze mambo ya nyumba yako, ufanye nini? Utubu, ungame, maana hapendi yote afanye nini? Apotee, bali aifikirie toba. Kwa hiyo anakupatia nafasi ya pili, ya pili, ya pili, na pendo lake linakuvuta lenye kukuleta kwenye toba ili uokolewe. Lakini statement ya pili akasema huenda amesha kukamilisha na wewe ni mteule wake mtakatifu, lakini anataka uwe chombo chake kitakatifu kuandaa wengine kwa ajili ya umilele. Sasa ajuae ni Mungu, ni Mungu na nafsi yako. Jitahidi kwa neema ya Bwana. Jambo la pili, zingatia. Hii inatoka kwenye Testimony for the Church, gombo la 8, ukurasa wa 117. Nasema ishara au muhuri wa Mungu umefunuliwa katika kushika sabato ya siku ya saba, kumbukumbu ya Bwana ya uumbaji. Alama ya mnyama ni kinyume cha hili, ni kushika siku ya kwanza ya juma. Uzuri nimeshafafanua. Zingatia jambo la tatu. Kushika Jumapili bado si alama ya mnyama, na haitakuwa hivyo hadi amri itakapotolewa inayowalazimisha watu kuiabudu sabato hii ya sanamu. Wakati ukifika ambapo siku hii itakuwa jaribio, lakini wakati huo haujafika bado. Hii ni kutoka SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 977, 977. Kwa hiyo hilo nalo nimeligusia. Alafu la nne, hakuna mtu bado aliyepokea alama ya mnyama. Wakati wa jaribio haujafika bado. Kuna Wakristo wa kweli katika kila kanisa, bila kuwatenga waumini wa kanisa Katoliki la Rumi. Hakuna aliyehukumiwa mpaka awe amepokea nuru na kuona wajibu wa amri ya nne. Lakini wakati amri itakapotolewa ya kulazimisha kushika sabato bandia na sauti kuu ya malaika watatu itakapowaonya watu dhidi ya kuabudu mnyama na sanamu yake, mstari utatengwa waziwazi kati ya yaliyo ya kweli na ya uongo. Kisha wale watakaoendelea katika maasi watapokea alama ya mnyama. Hii inatoka Evangelism ukurasa wa 234 kwenda 235. Ni wito wa Mungu ambao masalio wamepewa kuuambia ulimwengu ya kwamba tokeni kwake enyi watu wa haleluya. Jamani, huo ndio wito wetu. Unaposikia masalio na utume wake ni kanisa la Mungu kukubali wajibu wa Bwana mtakatifu wapate kuangaza nuru ya Bwana. Niulize kama kuna mtu ana swali katika kipengele hicho au nyongeza? Ndio nimemaliza imani namba 13, masalio na utume wake, na nimejitahidi kuwa wazi ili uelewe na ikusaidie katika Ukristo wako.
Mchungaji, mchungaji, kwa nauliza Marekani ni wanaotika kwa unabii,
Na Marekani ni sehemu mojawapo ya unabii katika Ufunuo 13, mnyama anayetoka katika nchi.
lakini walisema eti ni huku chini ni kuna vidole 10.
Hiyo
Vidole 10 ni wanasema ni mataifa ambayo yapo Ulaya. Je, ni kitu gani na Marekani?
aha. Okay.
Sasa jibu yangu hapo niwauliza watu wakaniambia wewe ni mwongo. Sasa ndo nataka nijue kwa sababu kwa unabii wa Daniel upo mwingi sana.
Okay. Asante sana ndugu yangu. Mimi nampongeza huyu kaka, tangu darasa letu la vijana yuko moto. Safi kabisa. Mungu akubariki rafiki yangu. Ya umetoa kuwili. Ufunuo 13 inataja wanyama wangapi? Wawili. Mmoja anatoka baharini, mmoja anatoka nchi kavu. Na yule anayetoka katika nchi, huyo ndio unabii unaomtaja na kumlenga Marekani kwa jinsi ilivyoanza, lakini na yenyewe itatumiwa na mnyama yule atokaye baharini na kutimiza makusudi ya mnyama anayetoka wapi? Baharini. Maana ndiye atakayetia pumzi, atakayetia sanamu ya mnyama pumzi ipate kunena, yaani ambaye ataipatia mamlaka ile ibada ya Jumapili kuwa ya lazima. Mamlaka hiyo inatoka kwa Marekani. Na ngoja niwaambie, yaani ili ifikie hatua Marekani iwe na nguvu ya kutangaza haya yote, lazima dunia inyamazishwe, ikikohoa na inakohoa kweli. Lakini pia niwaambie hivi, corona, mimi kwa mtazamo nao uona, corona imenipatia taswira ya kuona ya kwamba dunia hii inaweza kuelezwa chochote na ikafuata. Halo, lilipotokea hili janga, kwa kuwa alikuwa na ufumbuzi wa tiba wala chanjo, isipokuwa hekima ni kwamba msisogeleane ili msiambukizane. Kwa hiyo kila mtu afanye nini? Ajifungie. Ulimwengu kaambia weka lockdown. Dunia nzima ilitii. Ilifanya nini? Ilitii. Na yeyote aliyeonekana hajatii aliingia mshike mshike. Kwa hiyo ulimwengu huu umesha prove ya kwamba inaweza ikatokea amri popote kwa mamlaka inayotiiwa na ulimwengu, na ulimwengu mzima ukafanya nini? Na corona imekupatia jibu rasmi. Kwa hiyo hiyo iko katika hiyo. Kwa hiyo itakapofika mamlaka hizo, saizi bado kuna pepo zinavuma, naona huku tawala hii bado inasema hivi inatawala, lakini nataka nikwambie unabii umesema itafika hatua dunia italazimishwa na hakuna taifa litakalokataa. Hakuna. Haya. Vidole 10 ni sanamu ya ndoto ya mfalme Nebukadneza, Danieli sura ya 2, ambapo aliota, na kwa kweli ni kweli kwamba miguu ya kawaida kwa ile wanefili ile ya wanefili ndio ilikuwa na vidole sita sita huku chini, lakini mwanadamu tu wa kawaida ana vidole vingapi? Vitano vitano. Kwa hiyo miguu ina vidole vingapi? 10, kuacha wale wana wanaki wale walikuwa na vidole sijui 24 huko mbele. Kwa hiyo ilikuwa na hiyo, na ni kweli kwamba ni mataifa ya Ulaya ambayo nafikiri tumeshasoma habari zake, na baadaye mataifa matatu yalianguka. Upapa ulivyoinuka uliangusha Ostrogoths, Vandals na Heruli. Hayo tumeyasoma tulipoanza hii. Kwa hiyo ni mataifa mojawapo yanayounda umoja wa Ulaya, na moja nguvu, mengine dhaifu, yani chuma na nini na udongo. Kuna mataifa ambayo yako imara kabisa na mataifa ambayo yako dhaifu, lakini yote yako pamoja, yako miguuni, yote yako ulimwenguni. Asante sana.
Nahitaji wimbo wa masalio na utume wetu. Jamani, Bwana wabariki. Amina. Kama ambavyo Bwana alitutuma na mimi naongeza huo utume, twende tufanye kazi ya Bwana. Na tutauzindua kwenye makambi haya haya kusambaza nini? Vitabu. Tusimame tuombe. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa sababu unao masalio waliosalia wanaoendelea kuwa vyombo vyako vitakatifu mbele zako Bwana. Kanisa lako duniani lina wajibu mkubwa wa kuangaza nuru yako kupitia ujumbe wa malaika watatu, lakini pia na ujumbe ulioko katika Ufunuo sura ya 18. Mambo haya pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Wewe ukiwa ndani yetu nasi tukiwa ndani yako Bwana, matokeo yatakuwa makubwa sana. Twakuomba kupitia kambi hili Bwana, uturidhie tuwe pamoja nawe, utusaidie kama ulivyoikubali Israeli ya zamani ukaipatia utume wako, lakini wakafikia hatua wakashindwa kwenda. Bwana, tusaidie tukafanye kwa mfano ulio hai, ili kwa namna ya pekee ukatutumie kwa utume wako hapa duniani tunapoweka mikakati hiyo. Lakini Bwana, tusaidie mioyo yetu, tabia zetu zifanane na injili yako takatifu, maana utume hakika na uinjili sahihi ni yale maisha yetu yaliyobadilika kulingana na neno lako takatifu. Tusaidie kwenye kambi hili tukafanane na wewe Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Asante.